Kuwa kwanza.
Nini?
Mdodo, mdodo, mdodo.
Ngoja ngoja sasa ngoja. Hebu inakuja. Nilikuwa nasema nini? Kwa hiyo ulikuwa unapima imani yangu, si ndio? Sasa una masiara ya ajabu kweli. Yaani una masiara ambayo anaweza kufanya mtu akafa kwa pressure yani. Okay, tu mimi ni nani? Vipi?
Ivan, najua tumefahamiana kwa muda mrefu sasa. Na pia mimi na wewe ni ndugu. Ila nilikuwa na jambo la kutaka kukwambia.
Jambo gani tena?
Naomba usinifikirie vibaya kwa kile nitachokwambia. Nilikuwa naomba unioe Ivan. Nakuhitaji na nakupenda pia.
Sawa, msikia. Msikize kwanza. Hivi kama kuja sasa una matatizo gani? Lema, unakunywa pombe siku hizi? Umeanza kuvuta bangi? Hivi wewe kweli leo unaacha shughuli zako kuja kuniambia kwamba unataka mimi nikuoe wewe? Hivi kabisa kwa akili ya haraka haraka unavyofikiria wewe, hili swala ni jepesi kama unavyoliona?
Ivan, sisi sio watu wa kwanza kulifanya hili. Mbona familia nyingi tu wameoana mabinamu? Kwa nini sio tuje kuwashangaza sisi watu? Nakupenda Ivan.
Hao waliofanya hivyo ni wao. Alafu nikwambie kitu kingine. Usipende kuiga tamaduni za watu. Katika familia yetu sisi na katika ukoo wetu hakuna hata mmoja aliyekuthubutu kufanya jambo hilo. Sasa inawezekana vipi leo hii kirahisi rahisi tu eti mimi na wewe kulifanya hilo swala? Rema, huo ni uongo. Yaani hapo nitakudanganya bure. Iko kitu hakiwezekani kabisa. Na mimi nikushauri kitu Rema. Wewe ni ndugu yangu na bado ni mzuri na pia una kila sifa kwa msichana bora. Cha kufanya hapa kijijini kwetu kuna wanaume wengi sana. Kuna akina Trump, akina Chidi, sio akina Gamba na ni handsome.
Nakuhitaji wewe, siwahitaji hao wengine. Na nakupenda wewe tu na sio mtu mwingine. Nakuomba usinikatalie Ivan.
Nisikilize. Kiukweli swala haliwezekani. Na hata kama tukasema kwa mfano mimi sasa hivi hapa nikasema baba niamue kubana hilo swala lako. Hivi wazazi wetu watanichukuliaje? Eh? Familia nzima itatuchukuliaje? Hapo ndo unasababisha kwamba ukoo tutenge.
Ivan, mimi ndo ambaye nimehitaji hili swala. Na mimi ndo ambaye nakuhitaji wewe na sio mtu mwingine. Tafadhali nakuomba. Nenda basi kaongee na mjomba. Ili mradi apate kufuata taratibu zote, mradi mimi naitwa mke na mume. Nakuhitaji Ivan.
Badilisha mawazo yako.
Ivan. Kwanza kumbuka nakupenda. Alafu pia ushaniahidi kwamba hutaki kuona machozi yangu wala upende kuniona mimi nikikasirika wala nikilia. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini?
Lengo la kuita hapa na jambo la kuzungumza na nyinyi. Na ndio maana nikatoa eneo la nyumbani kuleta hapa, kwa maana nimeona pale mazingira si rafiki sana. Kitu kikubwa ambacho nitakuambia, mkiwa kama ndo wazazi wangu wa pekee mliokuwepo. Na mimi na imani kwamba kupitia nyinyi swala langu lote linaweza likafanikiwa. Ni kuhusiana mimi pamoja na binamu yangu Rema. Kiukweli swala hili kwamba limekuwa likinitatiza hata mimi na kuniweka njia panda na kuniumiza mimi binafsi. Na nikaona si vyema niweze kuumia peke yangu, hali msaada nauona. Kiukweli kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba labda nimeridhia na niko tayari pia. Mimi nahitaji nimuoe Rema awe mke wangu.
Ivan, kumbuka Rema ni ndugu yako. Hivi unawezaje kumuoa ndugu yako?
Lakini bandogo, sikatai kwamba Rema ni ndugu yangu, lakini ukiangalia upande wa pili si ndugu yangu tu, bali ni binamu yangu. Na hata kidini, kimila ni ruksa kufunga ndoa na binamu.
Kwa hiyo nikaona kwamba haina haja swala hili mimi kuweza kuelekea kauzibe. Nahitaji na nahitaji na niko tayari na nafanya yote haya nikiwa natamani na kuhitaji kuweza kutimiza furaha yake, kwa maana sipendi kumuona Rehema akiwa anahuzunika.
Hili si jambo rahisi kama unavyofikiria wewe. Hili ni jambo zito kwa sababu hili jambo limeingia katika familia hii, ni ya familia zaidi. Unadhani yaani wewe unadhani kwamba urahisi wake unatokana na nini?
Mdogo Joe, mimi sidhani kama jambo hili ni gumu. Ikiwa wewe upo ukishirikiana na mdogo Mungi hapa, swala hili linaweza likawa jepesi, kwa sababu kitu ambacho kipo ni nyinyi kuweza kuongea na shangazi, na mimi na imani kupitia nyinyi naweza kuongea na shangazi na akaelewa, kwa maana nyinyi ndio watu wakubwa na nyinyi ndio watu wazima na nyinyi ndio vichwa vya familia hii. Au mdogo Mungi unasemaje?
Yaani mimi kwa haya maelezo tu mpaka nachoka sasa. Alafu pia najitahidi kufikiria hili swala wewe ndio ulifikiria au Rehema mwenyewe?
Swala hili sio mimi nililolifikiria, bali ni kwamba Rehema aliweza kunifikishia na kuniambia kwamba ana uhitaji na anataka mimi nimuoe.
Hapo umejaribu kunifungua mwanga sasa kwa kutambua kwamba hili jambo limeanzia wapi. Kama yeye kaanza, kama yeye ndio kakwambia hivi, basi mimi nipate kukwambia kitu kimoja. Tutajaribu kushirikiana kwa pamoja ili tujue hili jambo tunalimalizia. Umeelewa? Tutaenda kuzungumza na dada na tutamwambia hali halisi, yeye tutajua yeye atalipokelea vipi swala hili. Kwa hiyo tu katika hapo mimi nikuondoe hofu na wasiwasi kwamba tutajaribu kushirikiana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tujue tumefanikiwa wapi na tujue tumefeli wapi. Tutakupa taarifa.
Tafurahi sana kama swala hili mkalisimamia kidete na nikaweza kufika mwafaka ambao mimi nahitaji.
Mungu. Sikia.
Mimi nimesikia vizuri.
Basi sawa. Kuondoa shaka, tutajaribu kupambana katika hilo.
Mimi na imani kwamba kikubwa ni kumkabidhi Mungu swala. Na kupitia yeye hakuna ugumu wote.
Mjomba, dhumuni ya kuita hapa, tuna jambo kubwa ambalo tunahitaji kuzungumza na wewe. Kusema kwamba hatuwezi kutoka moja kwa moja kwenda kwa dada kuzungumza naye bila kupata maelezo ya kina zaidi kutoka kwako. Na tunashukuru tumekuta hapa, basi tuzungumze. Nadhani mjomba hapa atazungumza kwa marefu na mapana zaidi.
Rehema, sisi tumekaa chini na Ivan. Tumezungumza naye vitu vingi sana. Lakini pia akahitaji msaada kutoka kwetu. Tukasema kabla tujamsaidia ni vizuri sana kwa tukutana naye mwenyewe. Alafu pia tukuulize, je, swala ambalo tumeongea na yeye kuhusu swala la ndoa kati yako wewe na mwenyewe Ivan, wewe kwanza umelifikiriaje au upo nalo vipi?
Ni kweli nilikaa na Ivan na kuongea hili swala, lakini mimi ndo mwenye uhitaji na mimi ndo ambaye nimemshawishi Ivan kwa kukubali hili swala. Na kweli natamani Ivan aje kwa mume wangu, maana sitamani kuona na mwanamume mwingine yoyote hali ya kuwa binamu yangu Ivan yupo, ambaye tumekuwa wote, tumecheza wote, ananijua vizuri na mjua vizuri. Kwa nini nikaolewa na mwanamume mwingine hali ya kuwa Ivan yeye? Niko tayari kuolewa na Ivan.
Sawa. Kwanza mimi nashukuru kusikia hivi kutoka kwako. Lengo ni kupata majibu sahihi kutoka kwako kabla tujakurupuka. Ila si jambo jepesi kama ambavyo tutakavyodhani. Sababu ni jambo ambalo linakutanisha familia. Sharti ni familia zikae chini na kupata mwafaka katika hili. Nadhani ingekuwa mtu mwingine huko nje ingekuwa sio tatizo, lakini tatizo liko hapa. Ila mimi nijaribu kuondoa wasiwasi kwako wewe na Ivan vile vile, kwamba tutajaribu kukaa na dada ili kuzungumza naye kwa mapana zaidi, ili tupate mwafaka katika swala hili.
Kwa nipende kuwashukuru kwa kutuelewa. Na pia natamani hili swala lingetimia, maana siwezi kuishi bila wewe. Natamani hili swala lingekuwa hata leo.
Je, umesikia?
Mimi nimemsikia vizuri kwa sababu mwenyewe amethibitisha kwamba yupo tayari muda wote. Basi sawa, si tuangalie jinsi gani tulifanyia kazi swala hili.
Sawa sawa. Ila vile vile kama nilivyozungumza, sisi tutakaa na dada, tutazungumza, tutakutanisha familia nzima, tutakaa chini, na kwa sababu ni jambo la heri, lazima pia liende kwa heri vile vile. Kwa mfano inahitajika ndoa, basi tutafanya ndoa, lakini familia zote zikikutana na kukubaliana na hali halisi ambayo iliyotokea sasa hivi. Waondoa shaka na ile pia ondoa mashaka kama tukiongea nao. Kuja kwa dada kuzungumza.
Na nitashukuru kama tafanikiwa mjomba.
Ah, sawa, sijali. Endelea na mambo mengine.
Asante.
Dada bwana, sisi tumekuja, lakini ujio wetu bwana kuna vitu vingi zaidi. Ila kubwa leo tulikutana na Ivan, nikaa naye tukazungumza naye na tulizungumza mambo mengi zaidi kwa mapana sana. Na hivyo tukasema kwamba ni sawa, ili jambo sisi hatuwezi kuliamua sisi kama sisi, ni vyema tupeleke kwa dada mkubwa na familia nzima walijue, ili tujue tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Swala ambalo tuambia sasa hivi ni kwamba yeye anataka kuoa sasa hivi. Baada ya hapo sasa ikabidi tumuulize sasa, je, ni msichana gani ambao unaona wewe unastahili katika kijiji hiki wewe kumuoa? Niambia jamani, baba zangu wadogo, mimi katika kijiji chote hiki nimezunguka, nimekuwa hapa hapa na nimekaa, nimefanya shughuli zangu mbalimbali mpaka nafikia umri huu, lakini sijawahi kumuona msichana ambaye mimi naweza nikafunga naye ndoa zaidi ya binamu.
Binamu? Binamu gani?
Rema. Yaani dada, hata si wenyewe pia tulivyoambia swala hili tukalipokea kiugumu sana, kwa sababu ni swala kubwa. Lakini pia tukajaribu kulichunguza swala hili katika familia nyingi tukaliona lipo, na hata zamani walikuwa wanafanya sana swala kama hili. Kwa hiyo tukaona sio vibaya tukishirikiana kama ndugu, na wewe ukiwa kama mkubwa, tukalizungumza, itakuwa sawa tu.
Wadogo zangu, nimejitahidi kuwasikiliza. Kwa mwanzo nilikuwa nawaelewa, lakini kwa hili la mwisho naona kama sili limenizungusha zungusha kichwa. Hebu niacheni, nipeni muda, nipeni muda kwanza, nipeni muda nijifikirie, alafu tawapa jibu.
Ni sawa dada, ila bado tunasisitiza kama walivyoongea hapo Mungu kwamba hili jambo lilianza kwa Ivan peke yake. Yaani jambo lilikuwepo kifamilia, lilikuwepo kitaifa, nao lipo na mpaka kesho binamu anaoana. Yaani sumu ni kuoana kaka na dada ambao tumbo moja.
Ni sawa kama nilivyowaambia, nipeni muda nijifikirie kwanza na mimi.
Sawa dada, kama tulivyokusikia, basi ngoja tukuache ulifikirie kwa mapana zaidi.
Ah, dada bwana. Tuache.